Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini leo hii nipo na ngoma nyingine ambapo hii hapa inatokea pande za Kenya 254, ambapo hapa tunakutana na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game la muziki wa East Africa. Hapa tunamzungumzia star mwimbaji anayefahamika kwa jina la WILLY POUL. Sasa hivi ni kwamba WILLY POUL amedondosha madongo kwa star mwingine wa muziki kutoka pande za Tanzania, Dar es Salaam, ambaye yuko chini ya management ya WCB Wasafi Classic Baby. Hapo tunamzungumzia msanii anayekwenda kwa jina la Rayvanny, ambapo ni hiyo yote imetokana ni kwamba kwa kile kitendo ambacho WILLY POUL anataja kwamba ameibiwa ngoma ya Chuchumaa. Ni kwamba kulingana na WILLY POUL ni kwamba ubunifu wa wimbo huo wa Chuchumaa ulikuwa ni wa kwake kutoka mwanzoni, lakini pia vile vile baada ya kudondosha ngoma hiyo ni kwamba juma lililopita WILLY POUL alishangaza mashabiki kwa maneno fulani hivi ambayo alikuwa ameyachapisha katika mitandao ya kijamii, ambapo katika maneno hayo ni kwamba star huyo ameonekana kumlenga Rayvanny. Ikumbukwe kuwa ni kwamba Rayvanny alikuwa ameshaachia ngoma ambayo katika ina mdundo sawa na ile ngoma ya WILLY POUL ambayo imekuja inafahamika kwa jina hilo la Chuchumaa. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba inaonekana kwamba ngoma hii walitakiwa wafanye pamoja, yani hiyo ngoma ya Chuchumaa ilitakiwa ifanye pamoja, lakini kukawa na kutokuelewana kati ya Rayvanny na WILLY POUL, ambapo Rayvanny ameamua kufanya ngoma ile kama ile, lakini amemshirikisha msanii wa kike ambaye anafahamika kwa jina la, ameshirikishwa na ametumia ngoma ile katika ngoma ambayo ameifanya, yani amepita na ile melody katika ngoma ambayo ameifanya na msanii wa kike anayefahamika kwa jina la Nora Fatehi. Sasa kolabo hiyo ya Rayvanny na Fatehi ni kwamba inafanya vizuri sana, yani inafanya vizuri mno katika mtandao wa YouTube, ambapo katika mtandao huo wa YouTube ukilinganisha na hiyo ngoma ya Chuchumaa ambayo ni ya msanii kutoka Kenya 254 anayefahamika kwa jina la WILLY POUL. Ni kwamba ikumbukwe tu kwamba WILLY POUL na Rayvanny ni marafiki na ni kwa muda kidogo, na wameshawahi kufanya ngoma ambayo inafahamika kwa jina la yani ni ngoma fulani hivi ambayo amefanya WILLY POUL na Rayvanny. Ile ngoma inaitwa ni bonge moja la ngoma, ni ngoma nzuri mno. Walikuwa wana chemistry fulani hivi kali na ikasababisha urafiki. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba WILLY POUL alisikika akisema kwamba alibadilisha kila kitu katika ile nyimbo, nikakataa. Halafu nikawa nafikiria hilo sio tatizo, ni tatizo dogo sana, ni kitu kidogo sana ambapo haifai kuwa na tofauti kati yetu. Sasa sisi ni ndugu, urafiki wetu unafaa kuwa wa kwanza. Tuendelee kuwa marafiki, ila nitafanya ngoma yangu kwa sababu naipenda jinsi ilivyo. Yani hayo yalikuwa ni maneno ya WILLY POUL akizungumza kwamba ile ngoma ya Chuchumaa ilitakiwa wafanye pamoja, yani yeye na Rayvanny, lakini Rayvanny alitaka kubadilisha ile ngoma karibuni yote. Sasa WILLY POUL alikataa hilo swala na akamwambia kwamba usijali, hii ngoma nitafanya mimi peke yangu, lakini umu sitobadilisha chochote na sisi tutabaki kuwa marafiki kwa sababu hiki ni kitu kidogo tu. Yeye ndo alifikiria itakuwa hivyo. Lakini sasa baada ya uamuzi huo wa WILLY POUL ni kwamba anasema kwamba kwa Rayvanny anasema kuwa Rayvanny alimfungia mawasiliano katika simu, na pia vile vile akaendelea kwa kusema kwamba nikashangaa sana, ishakuwa sasa tunachukiana wenyewe. WILLY POUL aliendelea kwa kusema kwamba baada ya siku chache WILLY POUL anasema ni kwamba alishangaa kuona mdundo huo ukipepeta katika mitandao ya Insta ya Rayvanny. Verse ambayo iliyotumika katika wimbo ule ambao Rayvanny amefanya na Fatehi imeonekana ni utunzi wa rekodi ya sauti ambazo WILLY POUL alimtumia Rayvanny, ambapo yeye mwenyewe WILLY POUL amesema kwamba sio kitu kizuri. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba WILLY POUL anamzungumzia Rayvanny kwamba ameiba vitu fulani hivi kama melody ambapo ametumia katika wimbo ambao amefanya na msanii wa Nora anayefahamika kwa jina la Nora Fatehi. Ngoma inafahamika kwa jina la Pepeta, lakini all in all ngoma ya Pepeta ni bonge moja la ngoma, na pia vile vile ukitazama ni bonge la moja la ngoma na inafanya vizuri, imepokelewa vizuri mno, na Rayvanny amefanya kitu kikali mule ndani. Lakini pia vile vile ukitazama upande wa pili, upande wa ngoma ya Chuchumaa ni bonge moja pia la ngoma kutoka kwake WILLY POUL.
So it's all good, ngoma zote ni kali, lakini wewe unaweza ukatoa maoni yako katika comment section kwamba je, katika kazi ya Willy Paul Chuchumaa na kazi ya Rayvanny na Nora Fatehi, je, vinafanana chochote? Kinafanana nini? Beat, melody au maneno? Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile unaweza ukacomment ngoma ipi ni kali zaidi na unazungumziaje swala hilo. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Cha msingi zaidi ni kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update nyingine kibao. That's it. It's your boy Mkabiloni Wizzy and now I'm out.